Pendili pendili masela ni pendili toka mate mahela masela pendili masela sio nionyeshe ulicho nacho ma nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa, nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kila ambacho kitanipa raha. Creation imepungua kwa sababu hii ni Google generation. Kwa siku hizi watoto hata kupika wanajifunza kwenye Google. Sasa hii industry ilivyokuwa tulivyokuwa wengi kama China nako kujuana sana, kuchukulia poa kunakuwa kama ni sheria. Kwa muziki unazidi kulegea, mnauona mzuri lakini kimaendeleo unalegea. Kwa hiyo kilio changu kikubwa ni hicho tu, nilikuwa na unity ya uzalendo, misimamo mizuri, kuelewana, discipline, nidhamu na kuiangalia thamani ya fani ya mtu pia. Ukiangalia pia Wakongo watu wanawachukulia kawaida, lakini ni mvinyo uliovundikwa na vitu vingi vizuri. Na kuna wengine mpaka wananisikitisha. Unajua kuna mtu kama kuna dada mmoja nilikuwa namuonaga anakuja vizuri sana kama Vanessa, lakini kuna vitu ambavyo mimi nilikiangalia mziki ninavyouzimia mimi, yani ninavyouelewa mziki, nilivyopotezea na uprofesa wangu huu mziki Vladimir Putin, afu mtu anakuja kuongea kauli ya kwenye mziki kitu fulani, unajua bado namfikiriaga sana.
Bana, uacha tu.
Yaani unajua Vanessa bado namfikiriaga sana. Hivi alifikiria nini kwanza? Kwa nini asinge kausha?
Yes, bwana, mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Cheche ya Jicholauswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa tunapenya na kufahamu kile ambacho kinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana ni chemba ndani ya Dar es Salaam, tupo na mwanachemba wa kuitwa Dark Master, way back in the time kwenye mziki wa Bongo Flava. Kuna mengi sana ambayo na imani utaenjoy kuyafahamu kutoka kwa Dark Master. Wanasema this time sio mieyusho tena, tupo
Ni another bad creation au pia another blessed creation, kwa sababu kutoka 99 mpaka leo kwanza na kama kakitabu kakubwa.
Yeah.
Umenielewa? Kwa hiyo na vitu vingi ambavyo kwa ajili ya jamii yetu, na kwa sababu sisi kama wasanii au sio tu wasanii, kama binadamu tumeletwa duniani kuja kuacha alama duniani kwa ajili ya kuwasaidia binadamu wenzetu watakao kuwa wanabaki katika maisha yanayoendelea kila siku.
Yeah.
Yeah.
Bwana, karibu sana ukaweze kufahamu yale mengi ambayo nitazungumza na Dark Master. Dark, uko poa lakini bro?
Poa dingi.
Mungu mwema.
Mungu mwema, Mungu mkubwa.
Tuangalie 99 mpaka 2020 tupo fresh na afya ni njema kabisa.
Afya ni njema kabisa, survival of the fittest. Na Mungu tunamshukuru kwa sababu muziki sio mpira, basi tuendelee nao mpaka tunaelekea siku ya mwisho ya Mungu aliyetuwekea duniani.
Yeah, nipendili nipendili masela.
Yeah. Nipendili tukamate
Tuanzie nipendili.
Nipendili mpendili masela nipendili tukamate mahela, sema masela pendili pendili masela nipendili tukamate mahela masela pendili masela tukamate mahela.
Yeah.
Sio nionyeshe ulicho nacho ma, nionyeshe zaidi ya nguo zako ulizovaa, nionyeshe zaidi ya ngozi yako ya kung'aa, nionyeshe kila ambacho kitanipa raha. Nasema ukiona mimi napita mtaani, basi je kila mmoja atasema huyo nani Dark Master. Nikiwa na wanachemba mtaani, basi je kila mmoja atasema huyo nani, watasema Daki nimepamisi home.
Dark, mi kwanza nimefurahi ndugu yangu kukutana na wewe na kupiga story na nini. Wengi ambao wanakutazama Dark wanaitazama Chemba Squad, mbali na project ambazo mlifanikiwa kuzifanya na watu kina Nura, kina marehemu Albert Mangwair, kina Mez B na nini, watu wanaweza kaangalia tu zile project na ukubwa wa kitu mlichokifanya, kitu ambacho watu wanaweza kawa hawakifahamu na wewe binafsi unakimiss kwenye maisha yako na Albert Mangwair ni kipi?
Kwanza rest in peace kwa maninja Kaobama, Kawizi, Mnyama, au sio? Kitu kikubwa sana ambacho mimi napenda kuzungumzia ni chemistry. Unajua mimi kwanza afu nitaka kusema hii point ni kubwa sana tena umeongea. Kuna watu wengine hata sasa hivi wanasema Ngwair amefariki sasa hivi Daki tena tumsikie au nini, lakini pia hawa ni vijana katika industry ya sasa hivi hawafahamu game ilivyo. Mimi kwanza 2010 tayari mimi nilikuwa tayari nishaanza kufanya movement zingine za kimusic, nilihamia Mwanza. Nadhani unakumbuka hata kina Q the Don, what project zangu zote nilizifanya mara nyingi na TD Hota. Kwa hiyo hiyo yote ilikuwa niko katika darasa pia la music kwa sababu mimi na SDP au sio ya music, nitaelezea SDP baadaye. Lakini kikubwa ninachozungumzia nilivyoondoka nilikuwa ni kwenda kufanya movement za music. Nadhani walikuwa wanaona Tangwea anakuja maisha ya mwisho, tunarekodi Mwanza ngoma inaitwa Washamba ambayo tulikuwa tukaifanyia vimeo kibao tu South Africa, lakini maisha tukawa tumefanya movement tofauti, yeye ndo kama ameenda na movement zingine zikatokea mpaka bahati mbaya kifo chake kumchukua. Lakini kikubwa nachomisi kwa Kawizi, kwa Obama, chemistry, kwa sababu Ngwair alikuwa ni chizi muziki sana.
Alikuwa chizi mziki kwa sababu tukiwa toka sekondari yeye alikuwa hizi covers watu wanazofanya sasa hivi Ngwea alikuwa anazifahamu sana toka miaka 99 hiyo, nakwambia nikiwa form 5 yeye tayari anafahamu kufanya covers tena kali, na anaweza kabadilisha ngoma ambayo hata ukisikiliza mwenye nyimbo akisikia hata kama ni Marekani kama ni R. Kelly mwenyewe anaona kweli yes. Yeah. Kwa hiyo kikubwa kwa Ngwea anachomisi sana kikubwa ni chemistry kubwa sana, sababu yule jamaa akili yake ya muziki ilikuwa iko tofauti, ilikuwa iko mbele sana. Ukiangalia mimi nilivyoanza music nimefanya sana mambo ya hip hop kwa sababu nilikuwa nimepitia mifumo ya kina Wu-Tang, Black Moon, ukiangalia Brand Nubian, Onyx, sijui kina, yaani watu wengi ambao wako old school sana zamani, kina Big L, Marem, rest in peace, au sio Paki, Biggie. Lakini sasa vizazi vilivyokuwa na music pia unakuwa unabadilika, unakuwa na creation nyingine. Kwa hiyo nachoshukuru Cowboy nilipokutana naye skuli Mazengo, sababu Ngwea mimi nilimwacha vidato viwili. Kwa hiyo alivyoingia mimi wakati niko form 4 98, yeye 98 alikuwa yuko form 2. Kwa hiyo akawa ameshaanza kuonesha vitu fulani. Kuna albamu ya Busta Rhymes ilikuwa imetoka ilikuwa inaitwa The Coming. Kuna ngoma moja inaitwa Isapari, amefanya Busta Rhymes na Janet. Miaka ile Ngwea aliimeza yote ile ngoma. Umeelewa? Kuna sehemu alienda alipata zali hata kupata msosi kwa sababu hicho kitu. Kuimba tu sehemu bwana Tino Makale nini, ikabidi mwanangu dogo kule, si unajua maisha fulani yale ya kiskuli ya. Kwa hiyo Ngwea ni tunachompendea ni chemistry, alafu pia alikuwa na, unaona mimi muziki wangu naoimba mimi ukiangalia kwenye punchline zangu hata Makochali yashawahi kuizungumzia siku moja na wadisia watu wengine waliniwahi kunipa hiyo toli mdogo wangu. Yaani kwenye science ya muziki ya art ukimwangalia Dark Master akiwa mwenyewe kwa wakati ule nilikuwa naandika vitu vingi sana. Si unajua sisi watu wa, lakini nilipokuja kupata uchemist wa kuona Ngwea alinifanya niwe kusummary vitu, na ndio maana ukajikuta Dark Master baadaye nilikuta anafanya styles ambazo unakuta amekaa kama dance off kama ni rap. Kwa hiyo ni creation ambayo nilipata pia kupitia chemistry ya Kaobama pia ya.
Yeah. Hii sio interview tu bali ni somo ambalo tunakwenda kulipata sana leo. Brother Master Dark Master, Albert ni mmoja kati ya msanii ambaye amepita kwenye muziki wa Bongo Flava ambaye watu wanamtazama kama IQ yake ilikuwa kubwa sana. Ukiwatazama wasanii ambao wapo kwenye game ya Bongo Flava wana rap miaka 5, 6, 7 hii, je, unamuona msanii ambaye kidogo sasa hata nusu ya ile IQ ya Albert anaifikia?
Unajua Ngwea kwanza aisha kwambia na spare. Yaani Ngwea atabaki kuwa Ngwea. Sema tu kuna wasanii wanafanya vizuri tu, wengi wanafanya, lakini unajua talent ya Ngwea ilikuwa iko tofauti sana kwa sababu gani? Kwa miaka ile kwanza unajua unaweza ukaenda club mfano. Unawaambia hata wasanii wanaonisikiliza. Unaweza kuwa unacheza tu na Sister Du. DJ unaona zile ngoma anazopiga zote. Ngwea amezimeza zote. Yaani DJ anavyopandishia mtu anaimba, kumbe ajui yule anavyoimba, anaona kama anafurahi, lakini kumbe yuko practically by music. Yani kichwa chake na kiflash, ubongo, koo nini. Kwa hiyo unakuta hata ukija kumsikia baadaye yuko studio kwenye freestyle, unaona ana sound good. Kusema kumbe ni yeye sehemu yake ya maisha ilikuwa ni kama ndo muziki. Yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo hata mimi hivyo vitu navyo pia nimejifunza kupitia dogo kwa IQ sana yake ya muziki wa kimbele zaidi. Alafu pia hata baadaye tu hata pia watu tuliosoma Mazengo pia ukutana na mtu kama Baba Styles pia naye alikuwa na IQ yake nyingine moja mbaya sana, namuogopa sana yule mtoto kwa sababu nilikuwa nimemwacha form 1 wakati tunazungumzia ni miaka ya 98 ameweza form 4. Nura naye alikuwa na ukali mmoja alikuja nao kwenye chemba. Hii bado inazungumzia science ya muziki. Yaani ndani ya 16 bar
Nasema leo tupo kwenye somo leo.
ndani ya 16 bars za Nura yeye anaweza kaandika style mpaka ukazisa, yaani mpaka ukadata, anaweza kaandika hata style 8, 10 ndani ya 16 bars ambazo kwa madogo sasa hivi pia hivi vitu ambavyo ndo baadhi wanaanza kuvimba, unaona sasa hivi ndo wanaimba kama unaona anaimba kama fulani, na hii pia inakuwa ni ngumu wadogo sasa hivi. Mimi waga ndio maana nasema wasanii tumekuwa wengi kama Wachina sasa hivi kwa sababu tumekuwa wengi sasa mpaka tunafanana, si umeelewa? Na wasanii wengi sasa hivi kinawapa ugumu sana kupata nafasi kwa sababu wanakuwa wanashindwa kutengeneza identity. Kwa hiyo zamani ilikuwa identity ndio kilikuwa kitu muhimu sana sisi, ndio kama Nuru anavyokuambia identity yake kwanza na styles kali ambazo mpaka sasa hivi kuna watoto wana chop chop wanatumia kwenye nyimbo zao. Kwa hiyo nachomaanisha sio kwamba watoto sasa hivi ni wabaya. Creation imepungua kwa sababu hii ni Google generation. Kwa siku hizi watoto hata kupika wanajifunza kwenye Google. Sasa umenielewa? Kwa hiyo creation yake inakuwa
Shughulishi ubongo.
unaona ukiangalia hata zamani watu walikuwa wanatufahamu sisi tulikuwa tuwapatii kupitia haya mambo ya mitandao ya kijamii. Tulikuwa tunatumia ile street knowledge kufahamiana na watu.
Kwa hiyo tunashukuru mitandao ya jamii sasa hivi imekuja inazidi kusupport kwa sisi ambao tulikuwa tunafahamu ujuzi wa mtaani nini, lakini kuna wengine pia hii mitandao ya jamii hawajaichukulia vizuri kwamba ni official, ni vitu vizuri kwa kufikisha ujumbe na vitu vingi, material mengi ambao watu wanahitaji jamii mtaani. Tofauti watoto wengi unakuta wanaingia sasa hivi kwenye mitandao wanasoma vitu vya ajabu, nataka kuangalia sijui 666 sijui nini vinamba, vitu vya ajabu ajabu. Naambia mshapotezwa na mambo mengi sana duniani, mnabidi mkae mtengeneze creation. Hii teknolojia inayokuja itusaidie watu wengine ambao, ndio maana mimi nawaambia watu wengi, kuna watu sasa hivi wana madegree, kuna watu wana master, wana ma PhD, lakini sisi kupitia muziki kama mimi Dark Master na kitu kinaitwa SDP, mimi ni Street Doctor of Philosophy, yani elimu ya mtaa imenifanya philosophy.
Street Doctor
Ni doctor falsafa za mtaa, na watibu kwa falsafa za mtaa watu ambao wameshindwa kusurvive katika maisha yao, kuwapa matumaini waendelee kuishi na maisha mazuri. Pia tunapitia kupitia kwenye music. Kwa hiyo SDP nao nitakuja nayo watu waielewe vizuri kwenye another body creation, aka another blessed creation. Yeah.
Brother Dark Master, mimi na enjoy sana yale ambayo tunayazungumza leo. Kwenye mziki wa Bongo Flava wewe ni mtu ambaye umeishi nao mziki muda mrefu na unaofahamu vilivyo. Nikisema Dark aniambie kilio chake ambacho anatamani akitoe kuhusu wasanii wa sasa hivi na mziki wa sasa hivi wa Tanzania ni kipi?
Mimi naona cha kwanza, kilio changu cha kwanza tukutoe kwanza wazalendo. Unajua hivi tunaonana tu, lakini kuna uzalendo bado hamna. Kwa cha kwanza hicho, kwa sababu hii biashara ya muziki sasa hivi imekuwa kubwa, imekuwa ni ajira. Lakini hii ajira bado ina longolongo, bado zipo nyingi nyingi, lakini tunashukuru Mheshimiwa Rais anaviona, na baadhi ya watu kama kina Mwana FA naona wanaenda huko mbele. Wanapoenda mbele basi waangalie na umbele wa muziki wetu unapoelekea. Sasa nazungumzia kilio kikubwa kwenye masuala ya masoko, kwa sababu ukiona mtu kama Mamu sasa hivi hayupo tena. Hayupo siku hizi, hatuuzi CD, hatuuzi vitu fulani, hatuuzi vitu, teknolojia imebadilika. Umeonelewa? Sasa hivi kuna mambo ya matangazo kama hivi, matangazo yenyewe madili hayatoki kwa watu wengi. Kuna wakongwe tuna maidia kibao ya kutoa michongo kibao, sababu sisi tunafanya mpaka movie sasa hivi. Kwa hiyo unakuta sasa hii industry tulivyokuwa wengi kama China nako kujuana sana, kuchukulia poa kunakuwa kama ni sheria. Kwa hiyo muziki unazidi kulegea, mnauona mzuri lakini kimaendeleo unalegea. Kwa hiyo kilio changu kikubwa ni hicho, tulikuwa na unity ya uzalendo, misimamo mizuri, kuelewana, discipline, nidhamu na kuiangalia thamani ya fani ya mtu pia. Ukiangalia pia Wakongo watu wanawachukulia kawaida, lakini ni mvinyo uliovundikwa na vitu vingi vizuri. Hizi wadogo wanaziwaisha hizi mvinyo sasa hivi zinakuwa zidumu. Nachomaanisha mistari, nyimbo, lyrics, hata art ambayo wanaitengeneza. Unajua ukiangalia kuanzia mwaka 2000 hadi 2020 kuna kizazi kimekuja ambacho najitahidi kuelewesha sana vijana, ni kizazi ambacho kimekuja wakati teknolojia inakuja, tulikuwa tujajiandaa kuipokea vizuri. Kwa hiyo kizazi kimepata effect kubwa teknolojia wenyewe bila kujijua. Kwa hiyo wanajiona, wanaweza kuwa wanajua vitu vingi lakini kumbe vimewaffect, wako kwenye giza kubwa. Kwa hiyo ndio hivi najitahidi kuambia vijana, hii generation inayokuja tujitahidi kueleweshana teknolojia tuweze kufanya vitu vingi vizuri kwa maendeleo yetu sisi. Sijui kama unanielewa, ndio kupitia music, sanaa na kila kitu. Yeah, ni point yangu kama hivyo. Kwa hiyo wadogo zangu wa sasa hivi kuna wako wanaofanya vizuri na wasikia wengi tu wanafanya vizuri, lakini sasa vizuri wanachofanya ni vitu vingine wanafanya vingine ambavyo tushafanya hata 2005, unaona. Kwa hiyo ninachotaka generation ni kilio kikubwa ni kuingia kwenye swala la fedha, kipesa zaidi, kuhakikisha tunajisajili vizuri, mipango inaenda vizuri, tuache ule ushikaji. Tuna makazi kibao yako, yani mastock kibao, watu wanashangaa Daki mbona unatoa? Mimi na makazi kibao na makochali na project kubwa na mdogo wangu Jordan Dejavu. Kwanza mimi na faili kubwa sana, ndio maana watu wengine wananiita Vladimir Putin wa East Zoo, kwa sababu miaka 21 sio mchezo kwenye game, na fundamental kubwa na bio kubwa nitengeneza ambayo nataka jamii nzima ijue, iweze kusaidia ndugu zetu, rafiki zetu, watoto zetu, kwa sababu hii kazi hatukufanya kwa ajili sisi tule bata tu. Hii kazi ni kama kazi zingine, sijui kama unanielewa.
Faidike na wafaidishe wengine
Watu wengine ndio maana unaona wadogo zetu wanakuja aina nyingi, watu wengi, mpaka unaona kina 16 yote unakuta ni effect ya East Zoo ambayo inaleta vitu vingi. Unaona mpaka wadogo zetu kina Moni Central Zone huko, ukiona akiongea kitu lazima akiweka muhuri East Zoo, unajua kabisa maana yake ni nini. Hiyo ni effect nzuri. Kwa madogo wanafurahi na wenyewe wanatengeneza vizazi vingine na vizazi viendelee. Ndio maana lakini sasa ndio hivyo, Mheshimiwa Profesa alishawahi kuongeaga neno moja bwana, MC mwenye akili anafikiri kabla ya kurap na MC mpumbavu ana rap apate nyapo. Kwa hiyo kuna watu bado kwenye generation bado wana rap apate nyapo au wanaimba apate nyapo.
Hawa sasa.
Vitu viko.
Brother Dark, umeniambia kwamba game ya sasa hivi huwa unaifuatilia na kuna ambao wanafanya unawaelewa. Ndio. Nataka sasa tu first 11 ya sasa hivi ambapo tukisema sasa tupangie game yako ya Bongo Flava kwa namba, utasema namba 1 fulani, namba 2 fulani. First 11 yako ya Bongo Flava ya sasa.
Yaani kwa kweli nikisema first 11 kwa sababu wako wengi. Afu sasa tatizo wanachanganya category mpaka zimebadilika zimekuwa nyingi, lakini mimi kwa haraka naweza nikataja tu haraka haraka ambao nawaona. Umeona, nawaona ambao wamekuja katika kizazi cha sasa hivi. Unajua mtu mmoja kama anaitwa P Mawenge.
The MC.
Namkubali sana. Yaani ni mtu ambaye kama ni mkongwe lakini ni mpya. Yaani ni kama mkongwe lakini ni mpya tu, lakini huyu jamaa namuona katika jicho la mbali sana katika game yake ya mbele. Umeona eh? Alafu pia kuna harakati fulani, kuna mtu mmoja anaitwa Azma, watu waga wamfahamu pia.
Ponda.
Mponda na harakati zake fulani pia, ana jicho moja nalo naliona ni zuri. Sema unajua kutokana na industry yetu ya muziki watu wengi bado hawajapata kuelimishwa vizuri. Pia kuna wadogo ambao wako by commercials kama kina Young Lunya, kina Country, wamejitahidi kufikia pale kutangaza mziki. Kwanza unajua kufika mpaka ile eneo mpaka watu wanakufahamu na kuzielewa swag zako, hiyo pia ni credit kubwa sana. Na pia kuna wasanii wengine ambao ni wanaharakati pia na wakubali ambao wana present mkoa, kwa sababu mkoani nako kuna watu wana speed sana za game. Kuna watu kama kina Chaba. Chaba ana speed nzuri, nampa salute sana kwa sababu ni mtu ambaye nimeanza kumfahamu siku nyingi, miaka 99 naenda Utengwani miaka hiyo na kina JCB. Ndio maana hata JCB hata yeye nilimpa pia credit zake juzi tukutana naye kwa Makochari, kuna project kwa nafanya naye na Adamu Mchomvu. Nikamwambia JCB bwana, kutokana na hii life ya JPM na hip hop lifestyle na movement tunazoishi nazo, hii albamu umeweza kuiandika vitu kama hivi. JCB mimi nakuita general kweli, wewe ni general, kwa sababu kuna vitu anaviandika nimevisifia sana kwenye albamu yake, na pia yeye mwenyewe kuna chukua na discuss hata mimi mambo ya project zangu, sababu mimi na ngoma pia na kwenye project zangu nimeandika naongea na Ngwea. Ni moja ya kitu ambacho JCB naye alinifungua vitu fulani katika moja ya usukaji hizi zinapozungumzia mambo ya chemistry ya lyrics. Kwa hiyo pia hii point kwa ujumla ninapozungumzia tulenge pale pale kuhusu wasanii, kilio chetu kuangalia ni jinsi gani tunapiga hela sasa hivi. Muziki umefika sehemu nzuri, tuna nidhamu, tunafanya uzalendo, kuheshimiana kila kitu. Big up kwa wanaofanya maendeleo, wasanii wote waliofika huko, kwa sababu kila mtu anajua alipofika kwa kona zake ni nyingi. Keki ni kubwa, lakini njia tunazozipitia kuifikia keki ndo ziko nyingi na haitaweza kuisha mpaka vitukuu. Kwa hiyo tupambanieni kwa ukweli, tusipagawe, tuishi, tufanye game nzuri.
Yeah. Sawa. Brother Daki, umeniambia wanao ambao wanafanya ngumu na ambao unawaelewa ambao wanafanya style ya muziki ambao upo wewe pia. Huwa ni shabiki pia wa muziki wa kuimba imba.
Nakusikiliza vizuri sana. Mimi nakwambiaje, kwa mtu anayeniangalia sasa hivi, mimi muziki toka nikiwa bwana mdogo, mimi nasikiliza toka enzi za Tancut Almasi. Kinye Kinye Kisonzo 910 Manga la miaka hiyo, nasikiliza Biko Stars, nasikiliza Orchestra Safari Sound na watu wengi. Kwa hiyo tukuje hata mpaka sasa hivi na wasikiliza wengi tu, na kuna wengine mpaka wananisikitisha. Unajua kuna mtu kama, kuna dada mmoja nilikuwa namuonaga anakuja vizuri sana kama Vanessa, lakini kuna vitu ambavyo mimi nilikiangalia mziki ninavyouzimia mimi, yani ninavyoelewa mziki, nilivyopotezea na uprofesa wangu huu mziki Vladimir Putin, afu mtu anakuja kuongea kauli ya kwenye mziki kitu fulani, unajua bado namfikiriaga sana.
Bana uacha tu.
Yaani unajua Vanessa bado namfikiriaga sana. Hivi alifikiria nini kwanza? Kwa nini asingekausha? Kwa sababu watu wamepoteza muda, wamepoteza marafiki zao, tumepoteza watu wetu si kupitia hivi vitu.
Wala singesema sasa.
Sijui kama unanielewa. Tuna watu kwenye survive tuko nao mpaka leo. Tunaona tu watu wanaongea lakini hawajui watu tuna spirit gani. Sijui kama unanielewa. Wanajeshi wameenda kupambania muziki. Wewe unakuja muziki unaongea kitu cha kawaida. Kwanza unajua faili zako watu wanazifahamu vipi? Sema tunaacha haya mambo, naona muache kwanza. Sometimes labda uweza katika kukua pia katika kimawazo ya kimuziki pia huwezi jua. Muziki unakuta watu wengi unaotia stress watu wengi vitu vingi. Sio wenyewe tumepata stress, tushakuwa walevi. Tushavuta sana, tushakuwa karibu, unaona sasa nakaribia kuendesha ringi barabarani. Ni unajua lakini yote ndio profesa unaambiwa sababu huwezi kung'aa bila kupitia moto.
Yeah.
Tumepita nao wengi, wengine tumwacha kwenye moto, rangi haionekani rangi gani. Lakini sasa sisi ndio hivyo movement, dhahabu inang'aa ikishapitia moto. Kwa hiyo survival of fittest ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo watu wanaochukulia muziki kawaida pia, kama hivyo ninavyokuambia Vanessa, iliniuma sana. Lakini kuna warembo, kuna kina nani huyu dada huyu anaimba sana Mwana FA, nani huyu?
Mawasama.
Mawasama. Ni mjanja mjanja fulani hivi, lakini ule ujanja wake nauelewa sana. Ana ujanja fulani hivi.
Mawasama mjanja sana.
Yani huo ujanja wake mimi ndo nauelewa. Unajua art iko hivi. Kuna mtu ana sauti nzuri, kuna mwingine anajua kuimba. Si unajua kuna mwingine anajua kucheza. Sasa yule dada yeye ana ujanja, ni huo ujanja huo ni kwanza nampa big up sana. Yaani nampa big up sana, afu kajua jinsi ya kucheza na watu. Kwa hiyo namuombea ongeze nguvu kama Mwasama.
Kuna wako wengine underground, wengine wafahamu. Unajua mimi nafuatilia na mafaili ya watu wengi sana. Unajua ndio maana sipendi sana kutaja taja watu, majina wamekuwa wengi sana mpaka sasa unaona inabidi tutafute madini ambayo yako chini.
Wengi sana.
Kuna watoto wako kama kina Bina Banjo wako, watoto wanakuja. Kuna watoto wakali. Umeelewa? Kuna wadada kama kina Fatuma wa Kongo tulikuwa nao wakali wapo, usimenielewa? Wengi. Na kuna wengine wajanja kama kina Shilole nao wanapitisha humo humo, si unajua ndio game, ndio game. Kwa hiyo mimi napenda kwanza mtu anayefanya vizuri anafahamika.
Yeah.
Umeelewa? Lakini sasa unapofahamika sasa ndio endelee kuimaintain ile kufanya kwako vizuri. Hicho ndio ninachomaanisha. Kwa sababu sanaa tunafanya wengi ni kufahamika, kutengeneza hela, kuburudisha watu. Lakini ukiwa kama ndugu zetu tena ukianza kubadilika, kwa sababu sasa hivi ni muda wa reality, hakuna kudisi tena. Muda wa kudisi ushapitwa na wakati sana.
Na kudisi au
Hizi sauti tayari ni muhuri kwa majority. Kwa hiyo ukidisi inakuwa unafeli sana.
kwa madogo ambao siku hizi wanatoa project zao wanadisi watu wanafeli.
Tena wanaonea huruma sana. Bahati yao siku hizi ni serikali ya JPM. Unajua sasa hivi kidogo nidhamu imezidi. Zamani watu walikuwa wanatekana ujue. Miaka yetu ya game watu wanatekwa. Sijui kama unanielewa. Ili kufundisha nidhamu. Sasa watoto siku hizi kwa sababu wanajiona wanajionesha kwenye vipost kila siku, wanapiga vinondo nondo. Basi unaona na wenyewe wako, lakini tuache kwa sababu ndio age yao. Pia ni age yao. Kwa hiyo unaacha yani, kwa sababu hata na sisi wenyewe tulikuwa tunaonekana kama tumedata, labda huwezi jua, umenielewa? Kwa hiyo ndio hivyo.
Yeah.
Lakini hapo kwa sababu hii game wafahamu hizi mambo ya battle sisi tumefahamu siku nyingi. Hata ukiangalia game ya America ilikuwa inafanya kipindi hicho miaka ya nyuma, miaka 80, nao walikuwa wanafanya kina Kool Moe Dee, kina Busy Bee, unanielewa? Kina KRS One wakati wanafanya movement za hip hop walitokea tu kama kina Kool Moe Dee, Busy Bee kumbattle mtu, hizo vilikuwepo siku nyingi. Sema sasa Bongo sisi tuna kitu kimoja. Ukimwona mwenzio anauza nyanya basi nao unauza nyanya. Ndio maana sometimes tunalogana. Na kati mimi nikikuona unauza nyanya, nitakuwa mimi niuze kitunguu, mwingine auze pilipili, ili hata wateja wakija wanajua naenda kutengeneza kachumbari. Lakini mwanangu ukianza nyanya yule nyanya, nyanya ya fulani majungu yanaanza. Ndio tunaposhindwana sisi Bongo. Yaani tunaigana vitu vingi sana. Bila dawa kupishana. Bushoke anakuambia dawa ni kupishana. Mimi Bushoke namkubali kwanza, shout out kwa Bushoke kwanza. Nilipita Dodoma juzi nyumbani, nikaenda kutembelea bendi yake na mzee wetu mzee Maximilian Bushoke, na Lama Rida, timu ya family pale wanaburudisha viongozi pale. Unajua hiyo ndio creation ya muziki. Nimefurahi viongozi wengi wamejaza migari pale, wanaenda kuangalia burudani, jamaa wanapiga nyimbo zao, wanapiga old school, wanapiga vitu fulani, watu wanaburudika, wanaliwaza. Kwa hiyo mimi naona ni creation nzuri. Kwanza Bushoke nampa big up sana, hata wasanii wengine wanaonifahamu ambao au wananisikia. Sio lazima sana uimbe jukwani kama MC. Pia unaweza kuwa na band, unaweza kuwa na culture music ya kwako unatengeneza village zako zingine unatengeneza. Ndio maana nikasema hii keki ni kubwa sana, ni creation. Ndio maana sisi wengine tunaigiza movie, ukiingia Bongo Hood hapo YouTube unaona vitu tunavyofanya, tunatengeneza pia creation ya mtaa. Watu wajue mtaa kunafanyika nini. Watu wengi wanafikiri labda kuwa star, kuwa brand cha madogo nikuchekeshe, madogo wengi sana wananichekesha. Siku hizo kwambia ukiwa brand unakaa ndani, unakunywa supu, unakuwa na dem nini kutoka umeiva, niyo ndio brand, si umenielewa?
Onekana onekana.
Wewe brand ni network, kuwa na network. Unaweza ukawa unaonekana, kwani kupanda daladala watu wenyewe wanapanda daladala. Kwani wanapanda mbuzi? Ni watu. Tena unaweza kukuta unapanda hata kwenye daladala watu wanakuona wewe ni mtu wa watu. Una uhuni wote, unashauriana na watu vizuri tu, kama uko China, kama uko Cuba na watu wengine. Kwa hiyo sometimes hivi binafsi binafsi kujitunisha majipu mwakopani navyo vinakuwa ni ushamba pia. Sometimes maushamba, ndio maana mimi najikubali ni mshamba. Au sio? Nchi yetu sisi imejengwa na washamba. Ukimwona mtu anakuletea ujanja hapa mjini, hujua maujanja ni maushamba. Kuna maujanja mjini kibao maushamba. Ukiaiga kibao tu tunaona watu wanaiga maujanja maushamba.
Shamba.
Lakini sisi maushamba yetu ndio maujanja. Rais wetu mwenyewe anaongea kishamba, si mjanja. Kwani rais wetu anaongea anaswaga? Ana swaga.
Ana swaga.
Yani maana washamba ndio dili. Ushaona mali, ushaona madini yako Dar es Salaam hapa?
Yeah.
Ushaona chips zinalimwa hapa?
Hamna.
Viazi vya chips vinalimwa hapa?
Vilivyo.
Hapa watu wanalima kwenye lami, wanavuna gorofani lawama kaa zote. Lakini washamba sisi ndio tunafanya mambo yote hivi. Hiyo ndo kwambia, hiyo ni project nyingine baadaye inaitwa Washamba.
Washamba.
Washamba movement kubwa tu Washamba ambayo tulianza nayo toka marehemu Ngwea kipindi cha nyuma. Babu na mambo mengi sana.
Mengi sana tutakesha hapa tukisema tuyazungumze.
Yaani na mengi na kusikiliza, labda ukiniuliza zaidi kwa sababu na vitu vingi sana, lakini Mungu akibariki kama mwaka huu utakavyoisha kutana na majanga tutakutana nao madogo ambayo si lazima kuongea sana. Lakini kuna movement kubwa sana kwa Makochali pale, namshukuru thanks pia Dunga Daxo, Beef Chal, hao watu wana project nao kubwa sana.
Familia nzima ya MJ Record.
Mdogo wangu Jordan pia ambaye na movement naye nadhani wengi wanamfahamu Deja Vu. Ya na wa timu kubwa na kina 160, sababu 160 ni yani unacheza naye mpaka uwanja wa nyumbani. Yani 160 sio tu hapa, mpaka uwanja wa nyumbani. 160 yani namzungumzia kuanzia nyumbani mpaka ugenini. Umenielewa? Ya, kuna watu wengi, kuna kina Dot Gang, kuna mtu atakuja baadaye wana wadogo mtu kuna Dot Gang. Kuna Wiz Kinana, kuna namba moja hiyo hiyo, nadhani hiyo namba watu hawajawahi kuiona, hiyo inaitwa Wiz Kinana. Hiyo Wiz Kinana hiyo. Huyo Wiz Kinana huyo ana namba yake moja kubwa sana. Na hii yote ni timu itakuwa ni muhuri wa another body creation, aka another blessed creation, another chamber, au sio? Bad chamber, au sio? Sitaongea sana, lakini mimi namuomba Mwenyezi Mungu atupe uzima, kila kitu kitaenda sawa. Pia tunamwomba Mr. President pia na system iliyokuja kwa ujumla, watu sikilize, waangalie, wasiangalie sana watu ambao wako, unajua kuna watu Tanzania, kuna watu wengine wako mbele mbele, wana vimvie, wako kimbele mbele, lakini hawana details zozote, mradi wako mbele.
Wana vihelehele.
Au bwana, hao ndio wanatuchelewesha sana mambo mengi. Ndio miaka 21 tuko humu, kuna watu walikuwa mbele wengi sana, lakini walikuwa mbele hawana kitu chochote wanachokipeleka mbele. Wanataka wao ndio wawe mbele.
Ndio.
Msijue kama
Blaza Daki, naamini story ni nyingi sana ambazo tunaweza tukakesha hapa, lakini cha msingi ni kwamba this time ni Bad Creation tumepania, lakini wale wananchi ambao tunaamini sasa mitandao ya kijamii ndo ambayo imekuwa rahisi kukaa karibu na sisi. Dark kama Dark, Chamber Squad kama Chamber Squad, wale wananchi ambao sasa wanaweza kawa karibu na hizo social network za Chamber au za Dark Master zipoje?
kwa haraka haraka mimi Mwanachemba, kwa haraka haraka unaweza nikuta Instagram mwanachemba_tz. Alafu Facebook kama kawaida Dark Master Mwanachemba. Ni kwa haraka unaweza ukanipata hapo, lakini YouTube pia channel unaweza ukaingia tu ukaandika pale Dark Master. Katika kwanza kuna mangoma yangu hapo unaweza kukutana Dark Master MPM pale, au sio, featuring Brown Punch, uka subscribe sio mbaya. Alafu kuna Dark Master Super katika kazi zangu za karibu pia nimefanya na Dunga MJ Record, unaweza uka subscribe pia ukanipa support, ukaingia kwenye movie pia pale Bongo Hood pale na mamovie kibao. Kwanza kuna movie liko latest sasa hivi inaitwa Kichwa cha Genge, nimefanya na Ndomokaya, Mapacha, Mchizi Moxi, watu kibao. Yeah, kwa hiyo hizi zote ni chemist ninazozungumzia zinaenda by simultaneous kwa ajili ya kuwapa burudani watu wangu, au sio? Kwa hiyo naomba support yenu sana Mwanachemba, mjukuu wa Chimwaga, au sio, Vladimir Putin West Zoo, toka mwaka 99 mpaka leo tuna peleka bendera hewani. Kwa hiyo tunaomba tupeane support, mizigo iko ya kutosha sana. Yani nimeongea mengi lakini bado huyu jamaa ni mtu wangu, yani naomba tucheze naye karibu huyu. Kuna vitu vingi vitakuwepo. So ni Mwanachemba hapa, Athmani Kabongo, jina la passport au sio, jina la serikali au sio, afu jina la Kisanando Dark Master Mwanachemba aka Uncle D, Uncle Digital kutoka Jamhuri ya Watu wa East Zoo, serikali ya Chemba, tawala za ABC 08 makao makuu East Zoo ndo na represent. Hala.
Yeah.